Mbele kushuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Nililazwa na mtoto rufaa ndani ya mwezi mmoja, lakini kilikuwa kipindi kigumu kigumu sana kama mama. Kuna wakati aliendelea vizuri, lakini baadaye alikuja alizidiwa, ila kwa imani niliamini ataamka. Moyoni mwangu nilisema amelala, ila atafanya nini? Ataamka, kwa sababu Mungu ni mkuu. Alilala ndani ya siku 5, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliamka. Walimtoa kwenye mipira, aliendelea kunyonya kama kawaida, kama watoto wengine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amen. Niko hapa kumshukuru baba mchungaji, mama mchungaji na ndugu zangu nyote mliomwombea mpaka sasa ana afya tena. Nawashukuru sana sana sana. Mungu akubariki.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa kuniokoa mpaka niko hapa na watazama watu wote kwa jina la Yesu. Maana sikuwa hivi, niliumwa sana, nimelazwa mkoani, lakini kwa maombi yenu nimeamka tena. Sana Mungu aliye.
Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu sana sana na sana. Kuna kipindi nilikuwa Dar es Salaam, shuhudia siku ya Ijumaa, nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Ilikuwa ni wanaita depression. Unajua depression ni tofauti na huzuni. Yaani depression, mtu akisema yupo kwenye depression ni zaidi ya huzuni. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na huzuni iliyopitiliza kiasi kwamba unakuwa hauwezi kufanya jambo lolote. Na kwa wataalamu wa kisaikolojia wanasema ya kwamba ule ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi na mimi ilikuwa inanikuta hiyo, kwa kuna baadhi ya mambo nilikuwa nashindwa kabisa kufanya. Nikawa kama vile nimejichukia na najihisi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nipo napitia kipindi kigumu, kuna mwalimu wangu ambao ni mshauri wangu, ni mentor wangu, mtu wa karibu sana, akawa amenitafuta Dar es Salaam kwa siku 3 kunipata. Wakati amerudi mkoani, alipokuwepo kule mkoani akanitafuta tena, akanipigia simu. Akanipigia simu, alipata maono kutoka kwa Mungu yanayonihusu mimi mwenyewe binafsi. Akaniambia maneno matatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia maneno matatu. Akaniambia don't lose hope, ikiwa inamaanisha usipoteze matumaini. Alimaliza hivyo hivyo, akaniambia Mungu anasema na wewe ya kwamba usipoteze matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi toka siku hiyo, toka huo mwaka jana, yani nimeingia mwaka 2024, kwangu mimi naona ni neema sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na binafsi siku ya Ijumaa nikawa nimepata nafasi ya kwamba kuna wimbo ambao ulikuwa unanipa mimi hamasa, na mara kwa mara natamani kila wakati nimtukuze Mungu. Hata kama sina sauti, naamini ya kwamba Mungu ana jambo na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa hapo hapo umekaa sekunde moja, dakika moja, natamani niimbe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Afu jaribu kutafakari kila kitu ambacho unapitia, amini ya kwamba sio temporary, I mean sio permanent state, ni temporary state. Manake ni kitu ambacho hakitakuwepo siku zote, ni kitu cha wakati. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo nasema fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu Bwana, fanya upya moyo wangu Bwana, fanya upya moyo wangu Bwana, fanya upya moyo wangu Bwana. Pamoja. Fanya upya moyo wangu Bwana, Fanya upya moyo wangu Bwana. Naomba tumalizie namna hii. Ufanye upya moyo wangu Bwana, ufanye upya moyo wangu Bwana. Tuimbe wote. Ufanye upya moyo wangu Bwana, ufanye upya moyo wangu Bwana. Amen. Mungu awabariki sana.
Hii wiki ilikuwa ni wiki ya mwanamke. Huyu mtoto siku moja aje aseme mama sijui nini. Na ile ashukuriwe Mungu, tunamwombea atakuwa ni mcha Mungu mwenye hofu ya Mungu. Nimesema hivyo kwa sababu nilikuwa nikijaribu kutafakari vile Upendo alikuwa hospitali mwezi mzima. Nafikiri mnakumbuka tulikuwa tunasema tumuombee, tumuombee, si ndio? Yaani unapiga picha, yaani yule anayemuuguza ikoje? Unafahamu mtu anayeumwa ni swala moja, lakini anayeuguzwa ni swala la pili. Mwezi mzima huko huko hospitali. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana aliyemtia nguvu huyu mwanamke kwa ajili ya mtoto. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuachilia uzima tena kwa ajili ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya Happy ambaye alikuwa mkoani pale, lakini Mungu amemrejesha tena na shuhudia. Ni uweza wa nguvu za Mungu. Na kitu ambacho ameongea Lambert, ambapo pia usimame pale ulipo, ugonjwa huo ni ugonjwa mbaya sana. Unaweza ukaona kama ameongea kirahisi hapa, lakini depression ni ugonjwa mbaya, mfadhaiko, ugonjwa wa mfadhaiko ambao mtu amekosa matumaini, haoni mbele, anafikiria kujiua. Wanaojiua wengi wamepitia kwenye shida kama hizo, wanaokunywa sumu, wanaojitundika, wanaochukia ndugu yoyote yule, hataki kuongea na ndugu, anapitia shida aliyoipata inaitwa depression. Ni hali ya kukosa tumaini lolote kwamba hakuna tena duniani hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye alimtumia huyu aliyempa neno la kwamba usipoteze tumaini. Kila neno linaweza kuwa ni neno, lakini kuna neno ambalo linakuwa na uvuvio wa nguvu ya Mungu, inarejesha tena kwa upya. Hebu tumshukuru Mungu sisi sote kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameyatenda kwa ajili ya watu wake hawa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ushuhuda ambao umetolewa hapa mbele na watoto wako, nasi tunakurudishia shukrani Mungu uliyetenda, uliyefanya, uliyeponya, uliyerejesha, uliyehuisha kwa upya. Asante mwaminifu, pokea shukrani mbele za uso wako. Mungu wetu mwema, usinyamaze tena kufanya zaidi. Kwa jina la Yesu tunakomesha kila mateso, kila roho za mafuatilio, laana na namna zote. Ninatamka kinyume katika jina la Yesu. Ninaamuru na kuamrisha kwa jina la Yesu, kila roho zote za uharibifu hazina nafasi, hamna nafasi kuleta uharibifu tena ndani ya mwili huu, ndani ya mtoto huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya mama huyu, ndani ya kijana huyu. Kwa jina la Yesu, pokea ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu. Mungu akulinde na kukutakasa tena na tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akulinde na kukutakasa tena katika jina la Yesu, akupe afya njema. Magonjwa na roho za mafuatilio zisipate nafasi tena kwa jina la Yesu. Weza na nguvu za Bwana ziwahifadhi na kuwafunika kwa damu ya Yesu. Sante kwa ajili ya Lambert. Weza na nguvu za Bwana zikuhifadhi na kukutunza katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa uweza na nguvu zako kwa kanisa lako, vile unaendelea kulitunza na kulihifadhi. Kawapiganie watoto wako wote. Wengine hawajaleta shuhuda zao, Lakini Mungu umetenda makuu kwetu sote. Pokea shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.